Sehemu ya kwanza iliishia pale ambapo Bibi Kikongwe alikuwa amekwisha kumchukua mtoto Jamila na kumpeleka katika kilinge kwa lengo la kumtoa kafara. Lakini akiwa pale, mkuu wa wachawi akashtuka sana baada ya kumuona mtoto yule, kwa sababu yeye alikuwa ndiye mhusika wa kifo cha wazazi wake. Lakini kwa sababu hakutaka ile damu ibaki, maana aliogopa kisasi, akaikubali na kuibariki kwa ajili ya kuliwa. Akiwa anataka kumchinja mtoto yule, miungu yao ikakataa ile sadaka, tena ikawaamuru wamuondoe eneo lile haraka. Hapo akaghadhabika na kumwamuru Bibi Kikongwe amuondoe haraka. Basi hiyo siku ikawa imevurugika na wachawi wote kutawanyika. Asubuhi na mapema bibi akawahi aje kumwamsha Jamila ili ampe kazi za mateso, lakini akakuta Jamila ameshaamka na ameondoka. Bibi alikasirika sana, hakutaka Jamila aondoke kwenye himaya yake, maana alihisi kwamba tayari amejua siri yake kuwa yeye ni mchawi. Jamila kwa mauzauza aliyoyaona kwa Bibi Kikongwe hakutamani kabisa kubaki katika mji ule. Akaanza safari asubuhi na mapema kuelekea mjini, japo hakuwa na fedha ya kujikimu wala nauli, ila aliamini kwa uwezo wa Mungu atafika kule anakoenda. Alifika barabarani akatembea mwendo mrefu, ikafika hatua akachoka, maana alikuwa hajala chochote. Akapumzika nyikani, akanywa maji ya mwituni pamoja na matunda ya nyikani, kisha akaendelea na safari. Akiwa njiani akamwona mzee mmoja kipofu akiwa anaporwa na kupigwa na vibaka. Akajitolea na kumsaidia yule mzee, maana alikuwa haoni. Yule baba alimpenda sana Jamila, japokuwa alikuwa bado hajamtia machoni. Akamwelekeza kwake ni wapi. Jamila akaanza safari ya kumpeleka. Jamila akamuuliza baba yule ni kwa nini amepatwa na hali ile. Yule baba akamwambia mke wake ndiye chanzo cha yote, ameweza kumwagia dawa machoni na kumfanya kipofu, kisha amekuja kumtelekeza huku. Yule baba akielezea huku machozi yakimtoka, akamwambia Jamila ana nyumba huu mtaa ambayo mke wake haijui, na hapo ndipo ataenda kujistiri. Kibao kikageukia kwa Jamila, kwa nini yupo mazingira yale kati alitakiwa kuwa shuleni? Akamwambia hiyo ni story ndefu sana, wakifika nyumbani atamsimulia. Basi Jamila akaongoza njia na kuelekea nyumbani kwa mzee yule. Ndugu akakaa kikao ili kujadili namna ya kuuza nyumba ya kwao Jamila, lakini kikao kinashindwa kufikia mwafaka, maana kila mtu anaonesha tamaa binafsi. Wanamteua ndugu mmoja akae kwenye ile nyumba ili awe analinda na kuifanyia usafi. Mzee Nyamaru anahamia kwenye nyumba ya ndugu yake akiwa kama mwangalizi kwa ukubwa wa jumba lile, licha ya kwamba alikuwa na familia, lakini bado hakufua dafu. Giza linaingia, mvua inaanza kunyesha. Mzee Nyamaru anafurahi sana kukaa kwenye nyumba ile. Inafika usiku, mauzauza yanaanza. Licha ya kwamba na yeye alikuwa kwenye kikundi kingine cha kichawi, lakini mizimu ya ndugu yake ikaanza kumtokea alipoingia bafuni kuoga. Wakati akiwa amejipaka sabuni usoni, akashtuliwa na sauti za ajabu kiasi kwamba akalazimika kufumbua macho bila kujali povu la sabuni. Akastaajabu kuona mzimu wa ndugu yake ukiwa umeshikilia nguo zake. Akaogopa sana na kupiga kelele, akashindwa apitie wapi akimbie, maana ule mzimu ulikuwa umekaa mlangoni. Akapaza sauti mpaka mke wake na watoto wakasikia na kukimbilia eneo lile. Wakamkuta amejibanza ukutani analia kama mtoto. Mke wake akamvika kanga upesi, kisha wakaondoka kuelekea chumbani. Kwa kilichotokea akaamua kwenda kwa mganga ili aweze kumsaidia. Akafika kwa mganga na kumwelezea kila kitu kilichotokea. Mganga akampa dawa na kumwambia afuate masharti ili dawa ifanye kazi. Akarudi nyumbani. Siku hiyo alilala kwa amani baada ya kufanya kama mganga alivyomwelekeza. Naam, ni alfajiri, mzee Nyamalo anashtuka usingizini baada ya kupatwa na njozi mbaya. Akaamua kwenda uani. Wakati anajisaidia akahisi kama kuna mtu anamshikashika shingo yake. Akageuka, hakuona mtu. Akaendelea mara tena, akapigwa fimbo ya matakoni, akapiga kelele ile anataka kutoka, kule mzimu tena ukakaa mlangoni. Akabaki anatamaa, akaendelea kuchapwa mpaka mke wake alipofika, ila mzimu bado haukuondoka. Mzee Nyamaro anajitahidi sana kumuonesha mke wake ule mzimu, Ila mke wake kila akiangalia hakubahatika kuona. Ila mke wake kila akiangalia hakubahatika kuona chochote. Mzee Nyamaru anakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, analia kama mtoto, anashindwa hata kusimama. Mara ule mzimu ukaanza kumsogelea tena ukiwa umekasirika sana. Mzee Nyamaru akazidi kulia kwa uoga. Naam, na huo ndo mwisho wa sehemu yetu ya pili ya simulizi pendwa kabisa, simulizi ya kusisimua inayoitwa Jamila. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ambayo ni Sachita Media TV. Simulizi hii imeandaliwa na mimi Daudi Senso, lakini nakuleta kwenu na mimi huyu huyu Daudi Senso. Nikutakia usikilizaji mwema.